Kwa jina naitwa Mohamed Suleiman au MUDY SULE 94, ni mwenyekiti wa chama cha wasanii waigizaji. Lakini kwa leo hapa nilikuwa kama ni mkufunzi au nilikuwa ni kama mwalimu, alikuwa nikifundisha masuala ya filamu, namna ya utengenezaji filamu kwa hatua za awali, lakini sana sana tulizungumzia katika masuala ya hadithi au masuala tunasema masuala ya script. Kwanza nashukuru Mungu watu wamelipokea vizuri na tumepata watu wingi ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza, na watu hao pia ni miongoni ni wanachama wetu, ni wa chama cha wasanii waigizaji, wameitikia hii fursa. Kwa hiyo mimi nina furaha kuona ni namna gani ambayo watu wamejitokeza kwa wingi kusoma hii filamu, na sisi tumeamua kujitolea kama viongozi kwa ajili ya kuandaa hizi warsha na kuandaa workshop hizi ndogo ndogo kwa ajili ya kupatiana ule uzoefu au kufundishana, kwa sababu kila tunajua kama kusoma filamu ni kitu kigumu na kusoma filamu ni pesa nyingi. Kwa hiyo kile ambacho sisi tunajua tunawashirikisha na wenzetu. Kwa hiyo tunashukuru kama mafunzo haya pia yatakuwa ni endelevu. Pia nitoe wito kwa wawekezaji na kwa wahisani, kama bado hatujapata mdhamini, lakini tupo kwa mtu yoyote ambaye anataka kusapoti chochote, basi sisi tupo kwa ajili ya kufundisha, lakini pia sisi tupo kwa ajili ya watu wote. Kingine na ambacho nataka nikiongee kama mwenyekiti, kuna fursa ambazo zinakuja, na fursa hizo ambazo zinakuja ni fursa zinakuja kwenye chama cha wasanii waigizaji. Lakini cha kushangaza au kitu ambacho yani kinanipa shida, wanaokwenda katika hizo fursa sio watu na chama. Kwa hiyo wanatumia mwamvuli wa chama kupata yani wanatumia mwamvuli wa chama kufanikisha malengo yao binafsi. Kwa hiyo swala hili sisi tunalishughulikia kwa nguvu, lakini pia tungeomba taasisi yoyote au kundi lolote linapotoa barua, si tunapokea barua. Barua ile tunateua mtu aende. Anapoenda mtu wetu huyo anaambiwa atoke nje kwa sababu kuna mtu mwingine eti tu kwa kuwa ana jina. Swala hilo si hatutolifumbia macho, na tunaomba sana taasisi zozote ziheshimu chama, kwa sababu ikiwa mtu sio mwanachama alafu kwenye pametokea fursa, sisi wanachama tukawapa au tukamteua mtu aende kutuwakilisha sehemu, inafika katika sehemu hiyo mtu huyo anaambiwa atoke sababu kinatakiwa mtu mmoja kwa sababu ana jina maarufu. Hii sio kweli, itakuwa ni jambo ambalo linarejesha nyuma juhudi za wanachama na ni jambo ambalo la kupigiwa vita. Mimi naomba niweke wazi kabisa, mtu yoyote ambaye hahusiki na chama chochote, sehemu ambapo kunatakiwa wanachama, inatakiwa aende mwanachama, asipoenda kiongozi wa chama aende mwanachama ambaye ameteuliwa. Mtu ambaye hajateuliwa, mtu huyo hatakiwi kwenda sehemu hiyo. Asante.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.